Na tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. E bwana, safari hii Harmonize ameula wachuya kwa bibie Kajala na ameweza kugonga mwamba, na baada tu ya Harmonize kuweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake POSHY QUEEN kuweza kubugana kupigana vijembe vikali katika mitandao ya kijamii. So bwana, Harmonize amekumbuka cha zamani na kuanza kumsumbua Kajala katika mitandao ya kijamii kudai kwamba amelimisi penzi lake na anahitaji kuweza kurudiana na mpenzi wake huyo wa zamani Bibi Amara ambaye ni Kajala. So bwana, Kajala ameweza kumjibu Harmonize, ameweza kumrushia vijembe vizito kudai kwamba kwa sasa hana time ya kuweza kurudiana na mtu ambaye aliweza kumfanya amwage machozi kutembea na binti yake huyo Paula pamoja na mama wa Paula ambaye ni Kajala mwenyewe. Nakumbuka kwamba skendo ya zamani ambayo iliweza kutrendi, Harmonize kuweza kudate na mama na mtoto, kitu ambacho kiliweza kumfanya Kajala anyong'onyee sana na kuweza kumaindi kweli kweli, na kitendo cha Harmonize kula kuku pamoja na kifaranga. So bana, Harmonize pamoja na POSHY QUEEN wameachana, wamepigana block huko katika mtandao wa Instagram, kila mmoja ameamua kuweza kufuata hamsini zake. Harmonize ameweza kumblock POSHY QUEEN na POSHY QUEEN pia ameweza kumblock Harmonize, na inasemekana kwamba jana ndiyo ilikuwa siku ya kusherehekea birthday ya POSHY QUEEN, lakini birthday hiyo POSHY QUEEN aliweza kuifanya huko nyumbani kwao, na wala hata Harmonize akujishughulisha na hiyo birthday ya POSHY QUEEN. Alikuwa hana jambo lolote la kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa huyo aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni POSHY QUEEN. Jana POSHY QUEEN amefanya birthday, lakini birthday hiyo ameifanyia huko kwao. Kajala, kitendo cha Harmonize pamoja na POSHY QUEEN kuweza kuachana na kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii, Kajala amekuwa akishare posti ambazo zimekuwa zikileta utata kuonyesha kwamba bado ni mzuri, bado anaita kweli kweli. Kama unavyomuona hapa, Kajala aliweza kushare posti hii akiwa anajionyesha bodi lake, umbo lake jinsi lilivyo, na kuweza kuendelea kumchanganya ex wake huyo Harmonize ambaye kwa sasa anapitia wakati mgumu wa kuachana ama kubwagana na aliyekuwa mpenzi wake huyo POSHY QUEEN. Kumbuke kwamba Kajala pia alishawahi kuandika ujumbe ambao uliweza kumuhusu POSHY QUEEN kuhusiana na tabia za Harmonize. Kajala aliweza kumpa kama ushauri kwamba akae kwa uangalifu na Harmonize kutokana na tabia za Harmonize sio nzuri. So bana, hatimaye POSHY QUEEN ameweza kujionea na hatimaye wameachana. Mmoja ameweza kufata mitikasi yake kuweza kupigana pini huko katika mtandao wa Instagram. Kajala kwa sasa hahitaji kabisa kurudiana tena na Harmonize, na hilo ameweza kulithibitishia kupitia katika moja ya posti ambayo aliweza kushare akiwa anatupa kijembe kwa Harmonize kwamba hana time tena ya kuweza kuumiza moyo wake, na wala Harmonize asije akafikiria kwamba linaweza likatokea jambo hilo la yeye kuweza kurudiana naye.
Kwamba.
Kwa sasa yupo katika maisha yake mengine. E bwana, haya ni machache ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, maex kuendelea kutupiana vijembe vikali, Harmonize kutaka kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake huyo wa zamani baada tu ya kuweza kuachana na mpenzi wake huyo POSHY QUEEN, kutaka kurudisha makoloni ya zamani, na Kajala ameweza kumpiga stopu kuweza kumuonya vikali kwamba kwa sasa hahitaji kabisa tena na Harmonize kwa sababu alipotoka huko nyuma anapafahamu mwenyewe, hataki tena kuumiza moyo wake. Na Harmonize amegonga mwamba kwa Kajala. Alizani Kajala ni mrahisi rahisi tu kwamba basi akiamua kuanza kulalamika katika mitandao ya kijamii na kuonyesha upendo kwa Kajala, basi Kajala atarudisha moyo nyuma na hatimaye kuweza kurudiana naye na huyo Harmonize. Na hii ni baada tu ya POSHY QUEEN kuweza kuondoka nyumbani kwa Harmonize na mabegi yake kutokana na tabia za Harmonize ambazo zilikuwa zikimchukiza sana POSHY QUEEN, tabia ambazo za kutokujiheshimu anapokuwa huko katika show zake pamoja na tour zake ambazo aliweza kuzifanya huko Marekani. Harmonize alionekana katika posti mbalimbali akiwa anawabeba wanawake mbalimbali wakiwa vichupi, kitendo ambacho POSHY QUEEN kiliweza kumfanya hamaindi kwelikweli na kuamua kuweza kuondoka.
Hapo nyumbani kwa Harmonize, na Harmonize aliporudi nyumbani alimkuta POSHY QUEEN hayupo, na hatimaye wakawa wameweza kurushiana maneno makali na kutukanana vibaya, na Harmonize akawa ameweza kuachana na POSHY QUEEN, na kwa sasa kila mmoja ameweza kula 50 zake, kila mmoja ameweza kufuata maisha yake, na Kajala ameamua kuweza kujiachia kwelikweli, kuweza kumuonyesha Harmonize kwamba yeye bado yupo na hana time tena ya kuweza kurudiana na Harmonize. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa, skendo kubwa ya Harmonize pamoja na POSHY QUEEN kuweza kuachana vikali katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuweza kumpiga block mwenzake kutokutaka tena mazoea, na Harmonize kuweza kuamua kurudisha majeshi yake ya zamani Bie Kajala, na hatimaye Kajala ameweza kumtolea nje kuweza kumuonya vikali kwa sababu kwa sasa hahitaji tena mahusiano hayo ya kijinga ya Harmonize ambayo yamekuwa yakiwatesa wanawake mbalimbali wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, basi Harmonize huwa anaishia kuwariza wanawake hao na hatimaye kuweza kuachana nao kama ilivyo kwa POSHY QUEEN. POSHY QUEEN ameumia sana kitendo cha Harmonize za kumuonyesha dharau kubwa sana POSHY QUEEN alipokuwa huko nchini Marekani. Harmonize aliweza kuonekana katika posti mbalimbali ambazo alikuwa akiwabeba wanawake wenye misamwanda mikubwa huku akiwa na vichupi na kuweza kutokujiheshimu kwamba ana mpenzi wake amemwacha huku Tanzania. So bana, hatimaye POSHY QUEEN akaamua kuweza kuachana na Harmonize na kufuata maisha yake mengine na kuweza kuondoka hapo nyumbani kwa Harmonize. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.